Eneo moja ambalo siwezi kuacha kuligusia katika sekta ya miundombinu ni mradi wa mabasi ya Mwendokasi BRT. Tayari tumeshapata watoa huduma kwenye awamu ya kwanza, kampuni ya ENG yenye mabasi 177, na nadhani mmeanza kuona mabasi yakiingia kwenye njia zilizokamilika. Awamu ya pili, kampuni ya Moffat yenye mabasi 255 na mabasi ya Moffat tayari yameingia njiani. Kampuni ya YG Link yenye mabasi 166 nayo itakuja kuingia njia nyingine zikimalizika, na kampuni ya Metrolink City yenye mabasi 334 nayo itaingia njiani kutoa huduma. Ahadi yetu kwenu ni kwa kuanzia Januari mwakani 2026, wakazi wa Dar es Salaam mtaona mageuzi makubwa sana kwenye utoaji wa huduma ya miundombinu ya BRT au barabara za Mwendokasi. Mradi huu hata hii hatua iliyofikia tayari ilishatujengea sifa kimataifa. Tanzania tayari tuna sifa kimataifa katika uwekezaji ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Niwahakikishie wakazi wa Kinondoni, Ubungo na Dar es Salaam kwa ujumla kuwa kwa mageuzi yaliyofanyika kwenye uendeshaji tutalinda sifa hiyo kimataifa, na mradi wa BRT utaleta mapinduzi kwenye usafiri ndani ya jiji kama nilivyosema.